Mambo vipi Tanzania? Karibu kipindi chako cha MiniBuzz. Kama kawaida tuko mtaani tuna mada mbili. Mada kwanza tunauliza katika kupokea msimu mpya wa Vodacom Premier League, Watanzania wamejitayarisha vipi? Ya pili Masai.
Mada ya pili inasema kwamba je, maisha kwenye familia bila watoto yanaweza kuwa maisha yenye furaha?
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
moja kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Karibu karibu Tanzania, karibu kwenye wasaa wa kipindi cha MiniBuzz, kipindi ambacho kila siku ya wiki Jumatatu hadi Ijumaa kinakutana na Tanzania tofauti ambao ni wazalendo na wazawa kama wewe na kujadili masuala muhimu yanayohusu maisha yao, masuala ya kiuchumi, ya kisiasa, changamoto kwa nazo, tunatoka wapi, tunaenda wapi, tunataka nchi yetu iendeshwe vipi, tunaridhika na kitu gani na tunaridhishwa na kitu gani, michezo yetu tunaionaje, tamaduni zikoje na mambo chungu mzima kama hayo. Na unaopata humu ndani sio wabunge, mawaziri au watu wenye nyadhifa nzito sana, ni wazawa kama wewe.
Ndio.
Kipindi ni MiniBuzz, jina langu Daniel Kijo, kipindi niite mtumishi kwa sababu mimi nawatumikia Tanzania na harakati za maisha yangu yote nimezitoa kwa ajili ya kumkomboa Mwafrika na Mtanzania. Wewe?
Naitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri wa mkosi, maskini wa bahati, kitafuta hela sipati, nikipata inapotea njia, ama ukipenda unaweza ukaniita mlinzi wa kulinda na silaha baridi. Nikiulizwa bunduki iko wapi, nasema niacha kwenye chaji. Engaraibu.
Safi sana. Kabla kuanza mada hizi muhimu ambazo zimetayarishwa kwa ajili ya yenu siku ya leo, tunasoma vichwa vya magazeti kukupa vidokezo tu vya habari zilizojiri kwenye magazeti mawili makubwa katika nchi yetu. Na kuna habari kubwa inasema Mbowe kutinga polisi na mawakili watano. Bwana. Na kuna habari hapa nyingine inaonyesha ajali Pangani. Kuna ajali ambayo basi limetumbukia katika mto Pangani eneo la Mbweni baada ya kushindwa kusimama ndani ya kivuko cha MV Pangani 2. Hiyo kwa kweli inasikitisha, lakini uzuri inatisha, lakini uzuri kwa nadhani watu walikuwa wamepanda wakashuka kwa huko.
Inatisha. Israeli inapiga push up hapo. Israeli ndio.
Kafanya kazi yake. Kuna habari nyingine hapa ndogo naimalizia, afu nakupa fursa na wewe Masai.
Ndio.
Inasema mwanafunzi ajinyonga hospitali. Hii ni Bukoba huyu. Mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Ihungo mkoani Kagera, Ezra Gerald ya miaka 20 amejinyongwa kwa shuka hadi kufa. Umeionaje? Anasema amejiua kwa sababu muda alikuwa anaupoteza, amefika hajapimwa, amelazwa tu. Anaona mnamzingua.
Akaondoka.
Hapo sasa itaonekana kwamba yani ameruhusiwa labda kupelekwa hospitali. Ushaona? Kwa hiyo yeye anataka kusoma yeye, kwa hiyo kile kitendo cha kupelekwa hospitali pasipo yeye mwenyewe kutambua,
Yeye anataka kusoma. Hiyo ni
Nimemshangaza.
lakini hichi ni kitu cha kawaida brother. Hii ni kitu au kuna labda kuna tatizo lingine.
imemcost.
Labda mimi naona kama ni tofauti kidogo.
Hapo huwezi jua, labda yeye kuna kitu anacho moyoni mwake, anajua kitu gani kimempeleka hospitali, ila madaktari wameshindwa kumthibitishia hilo jambo ambalo yeye analihisi. Kwa ndo hilo swali likawa linamtatiza.
Mimi hapa kwenye kichwa ya magazeti hapa, kitu ambayo imeandikwa hapa juu, nina hii habari moja hapa naye inasema Mbowe polisi uso kwa uso. Umeona? Kusindikizwa na jopo la mawakili kuhojiwa makao makuu ya polisi leo. Wamo Lissu, Mabele, Marando, Profesa Safari, Kibatala. Unaona hiyo?
Kisa ni nini? Nani anajua? Kwa nini anaenda mahakamani leo?
Chanzo inaonekana ni maamuzi yale ya
Maandamano nchi nzima.
maandamano mtu nzima, serikali baada ya kukataa kugoma kwenda bungeni.
Kwa unahisi kuna mambo yanahusu mambo ya bunge la katiba.
Ehe, ndio hilo watu wanataka kuligomea kutokana na maamuzi yao, wao hawayakubali.
Hivyo ni vichwa vya magazeti, ni kukupa tu vidokezo kuhusu dondoo, anasema kuhusu Watanzania wanachowaza.
Dondoo. Ndio.
Mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata baada ya kwanza. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, kipindi pekee kinachofanywa matairi manne yanapozunguka, kipindi ambacho kinasafirisha watu bure kutoka walipo na wanapoelekea, lakini wakiwa humu ndani wanatoa sauti zao na kujenga taifa lao.
Ndio.
Tunaongelea nini kwenye mada ya kwanza leo ambayo kwa kweli mimi na hamnayo kweli?
Kama kawaida. Mimi yenyewe inanifutia sana. Mada ya leo ya kwanza inasema hivi: watu wapo tayari kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania ama Vodacom Premier League?
Je, watu wamejitayarisha vipi kwa msimu mpya?
Mwingine mpya.
Watu ikijaga UEFA Champions League ya kwao, wakifanya sijui Barclays ya kwao, La Liga sijui ya kwao, ile ligi ya Ujerumani inaitwaje?
Ya kwao.
Bundesliga.
Bundesliga ya kwao.
Bundesliga.
Lakini sisi hapa Tanzania tuna ligi yetu kuu kubwa inayoitwa Vodacom Premier League. Hii ni nini brother?
Hii ni ligi kuu ya Tanzania bara.
Ya mpira wa miguu wa mkono.
Ligi kuu ya mpira wa miguu.
Wewe una timu gani katika ligi kuu ambayo unaisubiri katika msimu unaokuja?
Timu yangu sana mimi ni Yanga Sports Club.
Kura 5, safi sana. Na tumeona tumeanza kwa kasi kama umeangalia hivi hii juzi tu kwenye
Ngao jamii.
ngao ya mechi ya ngao hii tumeipiga Azam ngapi?
Yeah. Tatu bila.
Tatu ngapi?
Tatu tatu nani sijui sifuri.
3-0 bila majibu.
3 bila majibu.
Tatu safari.
Inaonyesha nini mwanzo kama ndio mwanzo?
Huu mwanzo kwa timu yetu sio siri, timu imesimama sana. Kiwango cha soka kiko juu zaidi kuliko awali.
Unahisi Azam walikuwa wamejisahau labda baada ya kushinda ile ligi msimu uliopita wakaona kwamba
Azam wamelewa sifa, alafu wamejisahau. Yanga wametumia nafasi.
Kwa nini inaitwa ligi kuu ya Vodacom? Ni kwa sababu Vodacom wanadhamini ligi kuu kwa muda mrefu sana na inajumuisha timu 14 kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Ligi kuu itaanza tarehe 20 mwezi wa tarehe 20 mwezi huu wa 9, na ligi kuu inachukua muda wa miezi 6. Kwa hiyo wakati mwingine tunaigawa ligi miezi mitatu, unapumzika kidogo afu tunacheza tena miezi mitatu. Timu zilizokuingia katika ligi hii nizitaje kwa ambao mfahamu. Kuna Azam FC, Yanga FC, Mbeya FC, Simba FC, Kagera Sugar, Ruvu Shooting, Mtibwa Sugar, JKT Ruvu, Coastal Union ya Tanga hiyo, Mgambo Shooting, Tanzania Prisons, Ndanda FC, Stand United na Polisi Morogoro.
Ya wazee wa nazi.
Sawa. Kwa hiyo hapo kuna timu 14 ambazo zitapambana.
Sasa mimi nitakuwaje shabiki kwa sababu nashindwa kujiunga ushabiki. Nataka niiwe shabiki wa Yanga lakini shuka yangu angaitazama rangi yake.
Nyekundu.
Watanikubali kweli?
Sijui. Brother, eti kama Masai anataka kuanza kushangilia Yanga kwenye msimu huu unaokuja, lakini anavaga nyekundu, itakuwaje hali msimu ukianza?
Itakuwaje hapo?
Haitakuwa haina wasiwasi kwa sababu yeye ushabiki wake ni wa moyoni, sio mavazi.
Akienda uwanjani haina tatizo.
Watanivua watu wewe.
Haina tatizo kwa sababu.
Hakuna.
Hakuna tatizo.
Akivaa hizo akienda uwanjani asikae jukwaa la Yanga.
Utavuliwa.
Watanivua.
Watamvua zote, atakuwa uchi.
Nitarudi na nguo ya kulalia.
Kwa hiyo ushabiki wa ligi kuu ni mkubwa nyuma, brother.
Ushabiki wa ligi kuu kwa sasa ni mkubwa sana kwa sababu timu zina morali. Mimi ni shabiki wa Azam FC.
Naam.
Kwa hiyo kila timu ina morali sasa hizi na kila timu imejipanga, na Watanzania sifa yao sasa hivi wanapenda mpira tofauti na zamani.
Kwa hiyo nyie ndio mliofungwa eh?
Ndio maana unaona timu za taifa zinapocheza wanajaa. Mechi ya ngao ya hisani tu walijaa mpaka muda ukabidi usogezwe mbele kwa ajili ya kupisha mashabiki waweze kuingia. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania wengi mpira wanaukubali na timu zote sasa hivi zinajipanga vizuri. Kwa hiyo mashabiki pia nao wanajitahidi kuzisupport timu zao.
Na timu ambazo kwa kweli zimetuangusha msimu uliopita ambazo hazitakuwepo kwenye msimu huu ni timu kama zimeporomoka Ashanti United ya Ilala, kuna Rhino Rangers ya Tabora, kuna JKT Oljoro ya Arusha iko nje hiyo, inapumzika, itasubiri.
Chali. Inapumulia mpira. Inapiga push up. Awe.
Tunazipongeza sana timu tatu ambazo zimefanikiwa kupanda na kuingia kwenye ligi kuu ambayo ni Ndanda FC ya Mtwara. Sio mambo ya gesi haya yameshaingia, watu wameanza kuamka kule yani.
Sasa hamna hata ya Arusha hata moja hapo.
Stand United ya Shinyanga na Polisi Morogoro. Arusha mmetoka nyinyi, shuka.
Inaenda baridi ndio nisidi kule ndio maana.
Safi. Hebu tuingie mtaani tusikie mashabiki wapenzi wa timu hizi tofauti tofauti za ligi kuu wanasemaje kuhusu msimu huu unaokuja na wanatarajia nini katika msimu unaokuja Vodacom.
Tunataka tusame hapo tuone.
Katika kuanza msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania, tukijiandaa kushuhudia michuano hii mikali, hebu tutafakari mabadiliko yaliyojitokeza katika msimu uliopita. Tumeona kwamba timu tatu mpya zimeweza kuingia katika ligi kuu ambazo ni Ndanda FC ya Mtwara, Stand United ya Shinyanga na Polisi Morogoro ambazo zimechukua nafasi ya timu tatu zilizoporomoka daraja msimu uliopita. Timu zilizoporomoka daraja ni Ashanti United ya Ilala jijini Dar es Salaam, Rhino Rangers ya Tabora na JKT Oljoro ya jijini Arusha. Je, mashabiki walionaje jambo hili? Pia tumeshuhudia Yanga kuifunga Azam mabao 3 katika mechi yao ya ngao ya hisani siku chache zilizopita, na hii inaashiria nini katika msimu huu? Mashabiki wa Azam wapo tayari kutetea ubingwa wao msimu huu? Mashabiki wa Yanga je?
Na Simba wanatarajia nini? Tupate kusikia maoni mbalimbali kwa washabiki wa mpira wa Tanzania.
Matarajio yangu sasa hivi kuona upinzani kama ulionyeshwa msimu ulioisha wa ligi kuu Vodacom, kwa sababu timu kama hii ya sasa hivi iliyokuja ya Mbeya City imeonyesha upinzani mkubwa mno. Umeona bwana, imeleta changamoto, na sasa hivi masuala ya Simba na Yanga tena kutegemea mteremko katika ligi, naona watu wenyewe watakuwa wanajifunza, atakuwa hamna tena.
Mi naona mabadiliko ni makubwa. Nikiangalia kwa uzoefu wa upandaji wa timu zinazopanda ligi kuu kutoka mwaka 2000 mpaka sasa. Sasa hivi mabadiliko yamekuwa makubwa sana kwa maana timu zilizopanda zimejiandaa vizuri.
Timu huu kwa Yanga nafikiri ni neema kutokana na usajili uliofanywa na kocha Marcio Maximo pamoja na mafundisho yake. Nafikiri kwa mwaka huu kwa mashabiki wa Yanga tunategemea mambo mazuri tu.
Ni swala jema kwa kweli. Sisi tunaweza kusema Mbeya City mwaka jana ilitupa changamoto kubwa sana ilivyopanda ligi, kwa sababu iliweza kuleta changamoto kubwa sana kwenye ligi, mpaka unaweza kuangalia ilikuwa mpaka timu ya tatu. Na kitu kikubwa ambacho Mbeya City walikifanya walivyopanda ligi, waliendelea kuwapromote wale wale vijana wao, hawakupenda kusajili wachezaji wa Kongo kwenye ligi.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, tunataka kusikia mashabiki tofauti wakitoa hisia zao kuhusu ligi kuu ya Vodacom ambayo inataka kuanza Septemba 20.
Na wanajipanga
Sana. Tupate suluhisho sasa kutoka kwa Watanzania, wanatabiri nini msimu unapoanza? Azam je, watachukua taji tena na sababu zao?
ama Yanga atachukua?
Brother.
Bana mimi hapa naipa sana nafasi Simba Sports Club.
Kwa vigezo gani?
Vigezo vingi. Kwanza cha kwanza, Simba wamepata kocha mzuri ambao ana historia nzuri na timu ile pale. Ushaona eh? Naitoa Yanga kwa sababu maalum.
Huyu anasema sio kigezo hiyo, kwa sababu timu inaonekana usoni kwa watu. Yanga unaona vitu vinavyofanya ni vizuri zaidi kuliko Simba. Patrick Phil mwenyewe anajua kabisa kwamba Yanga sasa hivi haishikiki, kakiri juzi. Kwa hiyo Simba anajipa imani tu kwamba watafanya.
Kwa hiyo unaona Azam atachukua tena bingwa?
Azam hawezi kuchukua, Yanga anachukua.
Safi. Brother.
Lolote linaweza likatokea kwa sababu timu nyingi mwaka huu zimejipanga vizuri. Ukiangalia kama Yanga na Simba zenyewe na hiyo Azam na Mbeya City na timu zingine za Tanzania bara zimejipanga vizuri katika uonyeshaji mpira mzuri safi, na mashabiki na sisi tukae tukiangalia kabumbu lililokuwa fresh ambalo litaweza kutusaidia kutupa changamoto.
Huwezi tabiri nani atakuwa bingwa sababu ni bado mapema sana. Ndo kwanza ligi tunatarajia ianze, kwa wahisani tumeona kwa wengi wana expect kwamba Yanga atafanya kitu cha ajabu, lakini bado kwa sababu kila timu imejiandaa kwa ajili ya kushindana, ikuja kuuza sura ligi kuu.
Na hao wageni kina Ndanda FC waliopanda, kina Stand United.
Wote nadhani atafanya vizuri kwa sababu kama tulivyoona mechi ya kirafiki na Simba walifurukuta akatoka draw. Kwa tutarajie mazuri kutoka kwa timu zilizopanda daraja msimu huu.
Mimi nataka tu niseme kwamba nitasema leo, nataka nitwange simu niongee na Vodacom niwaombe, sababu naona wachezaji wanapata tabu kwa kweli.
Okay.
Vodacom wana hela top, watoe tu wanunulie kila mchezaji mpira wake pale uwanjani, wasinyang'anyane, wengine naumia mguu, kila mtu acheze kwa starehe yake.
Mpira ndo mchezo wenyewe ndio huo, yani mchezo.
Hapo bondeni.
Wanyang'anyane.
Kwa hiyo nataka kila mtu mipira 11, 22 mle.
22, yule anacheza ya kwake na ile ya kwake,
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, sio mwisho wa kipindi. Tulikuwa tunataka kupata shamra shamra za msimu mpya wa Vodacom Premier League na tumesikia maoni ya Tanzania, tumeona zama ndani na Masai mwishoni anamaliza anasema labda Vodacom wape kila mtu mpira wake, lakini hiyo sio sport ya mpira. Mpira ni kupambania mpira mmoja uende kwenye nyavu ya mwenzako. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, tusubiri tarehe 20 tuone mambo yatakavyoanza.
wanaumia sana.
Mapumziko mafupi, tunashusha watu, tukirudi mtaipata mada ya pili.